Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zaz Boss Lady akiwa na mpambe wake Juma Lokole.
Juma Lokole, Juma Kokoye. Bana huyu kama ni upambe basi ndio upambe. Unajua wapambe wanakulaga usimu hapo yuko mbali sasa. Yaani light kama angekuwa na pambwa hivi alafu Zari yuko Tanzania.
Unashindwa kuvutia picha kwamba anapewa hela kweli huyu.
Unajua wapambe na wafahamu wapambe huwa naona mpambe kuta ndo anaongea sasa kuliko hata bosi. Kama yupo kwenye gari nakupiga mabasi wewe, toka jani wewe. Sio bosi, hiyo ni mpambe. Kuna mtu anapiga kelele ana kwenye gari private car, alafu mshangaa anatoa mkono, nakupiga mabasi wewe. Huyo ni mpambe. Bosi kakaa pembeni. Wapambe wanakuwa wako moto. Mpambe za kupiga mabasi sasa unajua bosi yupo atalipa. Sasa Juma Lokole wale wanakulaga sana burudani. Unakuta, jamaa yule akifika hata nyumbani bosi anasema, jamaa yule bana anajali sana yule. Jamaa ananiheshimu, ananijali, yani anitetea sehemu kama kuna watu wamejajaa bana anapiga mabanzi. Jamaa yuko vizuri sana. Lazima nimpe hela. Sasa Juma Lokole anampamba Zari, lakini Zari yuko mbali. Zari yuko South Africa, huyu hapa yuko Bongo.
Sana wakina Karima Story wanasemaga kwamba wanapewaga hela na Hamisa.
Hamisa Mobetto. Kwa sababu yuko hapa hapa nyumbani, kwa hata kumfika unaweza kukutana naye.
Lakini hata Juma Lokole naye alisema kwamba anatumiwaga dola elfu moja mia tano hivi, kwake ni kawaida.
Huwa anatumiwa dola elfu moja, kawaida sana. Dola 1,200, 800, ni kawaida sana. Pesa nyingi kweli. Juma Lokole kweli Zari, watu wengine wanasema Zari kweli leo hii amekuwa na moyo mpaka kuanza kutumia hela, kwa sababu ulipokuwa na mponda wanamwambia sitini nini mwanamke si kafanye fanyeje, kilomita zimesoma, simu imeenda. Alafu leo tena kweli Zari anarudisha mapenzi yote, aanze kukutumia na kiasi kidogo cha kubudika kula maisha. Kweli ndio hivyo, sijua watu wanabadilika
Yaani Juma Lokole bado inabidi atumie nguvu sana kumwaminisha Zari kwamba amebadilika.
kwamba mimi sio msaliti na mimi siwezi kukusaliti tena mara ya pili. Nitakuwa tumie, of course nitakuwa tumie nguvu nyingi sana kumshawishi. La sivyo atakuwa anasikia tu kwa majirani kwamba Zari alikuwa amekuja na Zari ametoa pesa, mimi wewe Juma Lokole hela kwako haikuwemo.
Sasa hapa Juma Lokole bwana tena akaweza kuposti picha nyingine leo ya Zari, na baada ya kuposti hiyo picha akaja akaandika maneno mawili tu, ambapo hapa naona dada yake na Diamond ambaye ni Esma Platnumz hakuweza kupitwa. Naona hapa na wengine wengi kadha wa kadha wamekuja kucomment mambo yao. Sasa Juma Lokole kitu ambacho akaweza kukiandika yeye ni kwamba roho yangu,
Zari the Boss Lady. Roho yake.
yani Zari ndo watu waongo.
Roho yake. Leo hii kweli imekuwa Zari amekuwa roho yake. Kweli jamani. Acha tuone, wewe ni roho yake kweli. Kwa sababu unaweza kumbishia kumbe kweli ni roho yake. Ni mtu anayempenda. Unajua roho yake maana yake yani Zari akipata tatizo na wewe hapa anapata matatizo. Si ndio maana yake hivyo? Si roho yake, yani moyo wake, yani ndo yani roho yake, Zari akipata tatizo lolote kubwa na wewe hapa anapata matatizo yale kwa sababu ni roho yake. Kweli Juma Lokole amefikia kule au ndo anatafuta pesa?
Hatujui. Esma hapa ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye amekuja na kucomment na kusema kwamba message yako ninayo, ila wewe kaka kauzu jamani.
Message gani yani? Hakutoka kwa Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba yani huyu Zari anacheka na wewe mdomoni tu, lakini rohoni anakuchukia mno, maana anajua unaweza kumpa hata sumu, usimuone anakuchekea.
Juma Lokole kashauriwa kwamba wewe Juma Lokole, huyu hapa Zari huwa anakuchekea tu machoni hivi, lakini moyoni roho yake shagajikunja, kwa sababu unajua kama mtu shewe kumuongea maneno mabaya, sasa kama atakuwa na imani na wewe tena. Yaani mwanzoni kwa mfano labda mlikuwa peace kabisa fresh, baadaye katokea chafu ndogo, hamkukosana na yule, yani hawakukosa, kwa sababu Juma Lokole hakukosana na Zari, ila baada tu akawa ameondoka, Juma Lokole ndo akaanzisha mama timbwili, kuwa akifanywa interview anaongea hivi, anaongea hivi, anampondea, anafanyaje. Kwa maana huyu mtu mimi sijakosana naye, sina bifu naye, lakini leo kaniongea hivi, maana yake ni hatari sana. Kwa hiyo unaweza kuwa anamchekea kichini, anamchekea machoni, kumbe usoni, moyoni anamng'onga moyoni.
Anamng'onga. Naona hapa huyu akaja Juma Lokole akaja akamjibu Esma Platnumz kwa kumwambia kwamba nimecheka jamani kama matamu. Naona hapa Esma akaja akamwambia kwamba nitakutumia baadaye unavyojimaliza.
Wapi jamani, hawana mtongoza Zari.
Message yako uliomtumia Zari huenda anayo ESMA na atamtumia baadaye, unapojimaliza utakoswa kazi.
Wanasema kwamba Juma kama Juma asiyekuwa na sehemu ya kutulia, watangatanga hata mbinguni itakuwa hivyo hivyo. Wanamtafutia kibibi, kwamba wanamtafutia kiki bibi kinyao, mbona hana hata time na wewe, wajipendekeza mpaka iti roho yako. Amemfyonza mara nyingi,
Kamfyonza yani kwa hatari, unamtafutia kiki na Zari the Boss Lady wakati yeye mwenyewe hana time na wewe.
Kwa anaita bibi kinyao,
Bibi mara Bibi Lukia, Bibi Lukia gani nani?
Ndio hiyo.
Jamani, tukinao ni yeye huyo huyo. Bibi Nyau yeye. Jamani, atakuja mfungo wengine. Pigwa gerezani miezi 6.
Hata kabisa. Naona huyu hapa baada ya kuandika hivyo comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba nimeenda kukutazama unavyomuita Zari bibi. Ka jamani, kweli nimeamini mtu humchukia aliyemzidi. Ni ngumu kumchukia uliye mzidi. Kwanza hata muda wa kumfuatilia unakuwa huna. Point, eh?
Ndio hayo anayosema Zari kwamba wewe hapa ni kwa unamchukia mtu anayekuzidi. Kwamba hapo jamaa yupo juu lazima umchukie.
Sio aliyekuzidi.
Aliyekuzidi yeye hata muda wa kufuatilia kwanza hata kufahamu.
Unamchukia mtu ambaye unamzidi.
Unamzidi tena?
Unamchukia mtu aliyekuzidi, okay.
Anayekuzidi, yule, hata yule aliyekuzidi yeye hana muda na wewe wa huku chini.
Lakini si Okay.
Yani hana muda wa kuanza kuchunguza.
Lakini unayemzidi?
Unayemzidi naye pia huwezi. Yani kwa mfano mimi namzidi Zari kumchunguza huku chini tena, yani namzidi pesa, yani Zari nimfuatilia wa nini?
Kwa maana yake wewe, kwa maana yake ni kwamba huyu anamaanisha kwamba wewe kama unamzidi mtu tajiri, maana yake huwezi kumchukia.
Huwezi kumchukia.
Lakini kama anakuzidi, unakuwa chawa.
Unakuwa na chuki za ovyo ovyo tu, jirani naye siku hizi anamwaga uchafu hapa. Kwa sababu tu anakuzidi, unajidai una pesa, watu ni nini unamwaga tu uchafu ovyo ovyo. Kwa sababu tu kakuzidi, unatafuta chokochoko tu maneno, yani utoke tu ugomvi wowote ili mlianzishe. Maisha ndivyo alivyo.
Maisha ndivyo alivyo. Kwa sababu kwamba umenifanya nikapiga chabo, ni shida walai. Du, nimeona najifanya ya kupikia, kwamba nimeona nini? Majifanya kupikia ugali usoni. Watu hawajiangalii nyie. Huyu lakini huyu, alikuwa anaonekana na mchamba pia.
Anamchamba yule aliyesema aliyemponda Zari the Boss.
Aliyemponda Zari the Boss Lady.
Okay.
Kwa sababu kwamba ni ngumu kuchukiwa na mtu uliyemzidi. Anayekuchukia lazima uwe umemzidi. Ndo kwamba ndo kinachotokea haters wa Zari wote
anawazidi.
Wanamchukia kwa sababu anawazidi.
Anawazidi kila kitu.
Huyu anasema kwamba sasa wewe kinakuuma nini? Wewe ni wa kumwita Zari the Boss Lady bibi Kinyau wewe. Litazame hilo litumbo, utasema uendi choo paka mweusi wewe. Yaani watu kabla hawajaja
kucomment, kukujibu ulichokiandika, wanaanza wanakuangalia huyu yupoje nini, kumbe yuko hivi.
kucomment, wanapita kwanza kwako, wanaangalia Kwa maskini wa watu, kadada ka watu ni kapole, ila afu mbona kanaonekana huyu kweli huyu Mswahili huyu.
Maskini.
Unaona hata alivyo alivyo.
Wanakuwa tu Pasua kichwa.
Mswahili huyu pasua kichwa.
Okay.
Kwa amekuja kumwambia tazama litumbo hilo.
Tumbo gani jamani?
Sasa mbona kadada kamisi?
Mbona kamisi kabisa kalembo. Baadaye akachekera DM.
Kashapita huyo. Kwa sasa kwamba mbinguni utaenda kwa kolezeo wewe. Kolezeo ni nini?
Kolezeo nini? Kuni za kukolezea au nini?
Kwa sasa kwamba Juma, nikikukuta mbinguni na andamana.
Unatoka.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.